Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Itoe kwa moyo mkunjufu. Panda mbegu iliyo njema kwa watoto hawa bila kutegemea chochote kwao, kwa sababu kwa kufanya hivyo unafanya kwa Mungu. Fikiria uhai ulionao, nguvu ulizonazo. Unaamka asubuhi, unapanga mipango yako mpaka jioni unaenda baa kunywa. Waza kuna mtoto yuko pale Muhimbili anahitaji umguse kwa mkono wako wa upendo. Upendo ndio msingi wa kila kitu. Unaweza usinione hata mimi, njoo moja kwa moja kwa Profesa Janabi, atakupatia nafasi ya kuwaona watoto, lakini pia mchango wako utafanya kazi iliyokusudiwa. Mungu ametupa nafasi ya kuwepo hai, hatulipii chochote kile. Kuna sisi tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba katika mambo yote tunayofanya kwenye dunia hii liwepo moja la kwamba uliokoa uhai wa mtu. Iweke kwenye moyo wako, iweke kwenye akili yako, na iweke kwenye familia yako ya kwamba kuna mchango chanya ulioufanya kwa ajili ya Mtanzania ambaye hauna hata mahusiano nao. Nafikiri nyinyi tulioingia mle ndani mmeona, sijamuona hata mtu wa Dar es Salaam katika watu wote nilikuwa najaribu kuuliza. Nasikia mtu ametoka Simiyu, nasikia mtu ametoka Songea, unasikia mtu ametoka Morogoro, ametoka Dodoma, ametoka Manyara. Manake ni Watanzania wenzetu. Last time nilipokuja wengine wametoka mpaka Zanzibar. Hebu tuendelee kugusa mioyo ya wazazi wao kwa kurudishia furaha kupitia watoto wao. Lakini na yule mtoto naye akikua aseme kwamba kuna siku moja nilikuwa nimelazwa Muhimbili, baba yangu alikuwa hana uwezo, au mama yangu au ndugu zangu, lakini wakaja Wasamaria wema wakayafanya maisha yangu kurejea tena katika uhai. Mimi naamini tukifanya hivyo tutakuwa tumetoa mchango mkubwa sana. Tunachangia vitu vingi sana, lakini naomba pia tusisite kuchangia afya za watoto wetu hawa. Na niwashukuru sana waandishi wa habari, mjue ya kwamba nyinyi ndio mchango wenu mkubwa. Kama habari hazifiki kwa Watanzania, hatupati watu wa kusapoti. Nakumbuka wakati nikiwa DC Kinondoni nilikuwa na harambee ya kuchangia ujenzi wa shule. Zilikuwa zimebaki shule za kata kama 9 hivi, na tulijenga shule zote zikakamilika, kwa sababu waandishi wa habari walinishika mkono. Anayetoa simenti anatangazwa, anayetoa nondo anajulikana, na watu wengi walipata taarifa ya kwamba kumbe tukitoa hata tulichokitoa kinafika kwa walengwa. Kwa naomba tena waandishi wa habari msichoke, huu ndio mchango wenu. Kifanya hivi mtakuwa na nyinyi mmeongeza thamani kwenye maisha yenu. Inawezekana usiwe tajiri, lakini kitendo cha kuwa mzima tu wa maisha yako yote, manake Mungu anakulinda na magonjwa, kwa sababu anajua kalamu yako au kamera yako ina mchango mkubwa kwenye afya za watu wengine. Niwaombe viongozi wa dini waendelee kuiombea taasisi yetu ya Jakaya, taasisi hii na taasisi zingine zote na hospitali zetu zote zinafanya kazi kubwa. Waendelee kuwaweka mikononi madaktari. Mungu akawape utulivu, akawape hekima, akawape ubunifu. Wanapoifanya hii kazi waifanye kwa moyo wa furaha, na matokeo yake ni afya za Watanzania kuendelea kuimarika. Naendelea kumshukuru Rais Magufuli kwa kuendelea kutoa sapoti kubwa katika sekta ya afya, makamu wa rais, waziri mkuu na waziri wetu wa afya. Na ni matumaini yangu makubwa ya kwamba sasa serikali na nchi yetu inapiga hatua na mapinduzi makubwa sana kwenye swala la afya. Mbunge amesema hapa, mwenyekiti wa bodi amesema hapa, mkurugenzi katupa takwimu hapa. Kwa naamini ya kwamba kazi inazidi kuendelea, Watanzania wengi watazidi kupata huduma bora zaidi ndani ya nchi yao na kupunguza gharama kubwa za kusafiri kwenda nje. Jana tu nikutaarifu mwenyekiti wa bodi na Profesa Janabi, nilikuwa na mkutano na mkuu wa mkoa wa Pwani kwa ajili ya eneo la Mloganzila, na tumeshakubaliana na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo kwa Mloganzila inarudi Dar es Salaam, na tumeongeza pale heka za kutosha.
Kwa hiyo na ile fedha ambayo mnategemea kuipata kutoka kwa ndugu zetu wa China, maanake eneo kubwa zaidi la kujenga kituo kingine ambacho itakuwa ni tawi la taasisi ya moyo, mtapata eneo la kutosha kule, na kama ni chuo na kutrain watu, basi eneo lipo la kutosha, na ndivyo ambavyo rais wetu anataka, na sisi wasaidizi wake jana tumefanya mchakato uende haraka zaidi ili jambo liweze kukamilika. Tunasubiri tu taarifa kumfikia waziri wetu wa TAMISEMI basi na kutangaza mipaka mipya kwa ajili ya maeneo yaliyoongezeka kwenye mkoa wetu. Sio kwamba na maana ya kwamba nimejipendelea, lakini naamini vitu vikubwa vizuri pia ni vyema vikaanza hapa Dar es Salaam, sababu na Watanzania wanajua. Yaani sasa hivi ukisema tu matibabu bora wapi, nakwambia Dar es Salaam. Ukitaka hoteli bora nakwambia wapi? Dar es Salaam. Yaani na hata mtu akitaka kufaulu maisha na lazima ngoja kwanza nikanyage. Na ndio maana hata wamachinga wamejaa hapa kuliko mkoa mwingine, kwa sababu wanajua ya kwamba mkoa wa mafanikio ni mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni matumaini yangu ya kwamba na afya za watoto hawa walioko hapa tuendelee. Kwa hiyo Profesa Janabi, mimi nitakata tu hao walioniunga mkono, na bahati nzuri ndugu zangu wameweka pledge ya kuendelea, lakini nitaendelea kutafuta wengine, na najua na wengine leo watapata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari. Na tajiri mkubwa duniani ni yule anayegusa maisha ya maskini. Huwezi kuwa tajiri ukakaa unajisifu wewe ni tajiri mkubwa wakati kuna wanyonge wanaokuzunguka hawaoni utajiri wako. Tajiri mkubwa duniani ni yule anayegusa maisha ya maskini. Kwa hiyo haijalishi una milioni 2 kwenye akaunti, una milioni 10, lakini kama kuna mhitaji ulishawahi kumsaidia bila kutegemea kulipwa kutoka kwake, wewe ni tajiri mkubwa kuliko matajiri wote wanaweza kujitangaza kuwa ni mabilionea wa dunia, wakati maisha ya ndugu zao wanaozunguka hayako sawa. Mwisho niwakaribishe Profesa, nikukaribishe. Tuna mkutano wa SADC tunategemea kuanza mwezi ujao. Ni mkutano mkubwa. Tutaanza na wafanyabiashara wa nchi za SADC, lakini tutaenda kwenye makatibu wakuu, tutaingia kwenye mawaziri na mwisho wa siku wakuu wa nchi wanachama 16 ikiwepo na nchi yetu ya Tanzania, maana ya marais watakuwepo hapa Tanzania kuungana na Rais Magufuli katika kujadili mambo mbalimbali yanayohusu jumuiya hii ya nchi za wanachama wa SADC. Sasa wakija, mimi naamini ni fursa yetu pia kutangaza taasisi yetu ya moyo. Ifika hatua nao wanakimbilia huku wakijua kuna huduma bora zaidi. Hapa profesa ametuonyesha ya kwamba ziko nchi chache, ni tatu tu, manake sisi South Africa pamoja na ndugu zetu wa Uganda. Sasa ukienda kwenye nchi wanachama ziko nyingi. Tuone watu wanatoka Zimbabwe wanakuja kupata matibabu hapa. Na tukifanya vizuri kwenye upande wa matibabu, na uhakika utalii utaongezeka pia. Nikauliza swali hapa, wewe umeifahamu vipi India? Yaani ilikuwaje ukaifahamu India? Ni afya. Ni afya tu. Na mpaka sasa hivi tumeanzisha ndege ya kwetu ya Tanzania inaenda India, ni afya tu. Yaani sasa kwa nini isifike hatua watu wa Malawi, Zambia, Namibia, DRC Congo wote wanakimbilia kuja Tanzania? Na kwa nini? Kwa sababu Watanzania wanaokwenda India tumejikuta tumeongezea idadi ya ndege, tumeongezea idadi ya apartment, tumeongeza idadi ya foreign exchange, tumeongeza idadi ya vyakula vinavyokwenda kule, yaani tumeongeza idadi ya vifaa tiba, madawa, tumepeleka uchumi wetu kwao. Sasa ni wakati wa Watanzania kuleta uchumi nchini Tanzania kupitia sekta ya afya. Na sisi kwa sababu tuna utajiri wa aina nyingi, kwa hiyo watakuja kutibiwa na wakipona wanaenda kupumzika kwenye mbuga zetu za wanyama. Kwa hiyo kote inakuwa ni sehemu ya kuingiza pesa. Lakini nisiwachoshe sana, nimalizie kwa kusema nyinyi mlionisaidia hamjanisaidia mimi tu, mmemsaidia Mungu. Malipo yenu mtayapata hapa hapa duniani. Profesa Janabi na timu yako, hata watu wakikwambia wanakuja kutibu watu kutoka nje sio wewe, waambie sawa, na wewe tengeneza kwako tuone kama kuna watu wanatoka nje kuja kutibu. Kwa sababu hata hao wageni wanaokuja, kwa sababu mazingira yapo, vifaa vipo, maana yake wanakuja kuongeza katika kile tulicho nacho. Tusingekuwa na kitu chochote wasingekuja.
Kama alivyosema Rais wetu Magufuli kwamba hata wawekezaji wanakuja nchini kwa sababu nchini tajiri. Tusingekuwa matajiri maana yake wasingefanya nini? Wasingekuja. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia kabisa Profesa Janabi ni kwamba wewe na timu yako mnafanya kazi nzuri, na wala msipoteze muda kusikiliza watu wanaowapiga vijembe huko nje. Na wakati mwingine jifunzeni kwangu, hakuna muda wa kumjadili anayekusema, unafanya kazi yako. Sasa kuna mahesabu ya hapa na kuna mahesabu ya mbinguni. Sasa msipoteze muda wenu kuwasikiliza wala kuhangaika nao. Nyinyi fanyeni kazi yenu kubwa ambayo Mungu amewaitia, na mafanikio ndio kama haya. Taasisi zinazidi kupanuka, idadi ya watu wanaozidi kupata uponyaji wanaongezeka, wataalamu wanazidi kuongezeka, na mwenyekiti wa bodi hapa, mkakati wako wa kuongeza na kusomesha wataalamu wetu ndio kabambe kabisa. Itafika hatua na sisi tukaribishe wageni zaidi. Kokoka kanisaidie kwa wabunge wenzako wenye uwezo waje watupe mkono hapa. Na waambia kwamba wanaohudumiwa hapa sio wananchi wa Dar es Salaam tu, ni Watanzania wote. Na kila mmoja atufikishe taarifa kwa Wasamaria wema. Mimi na imani baada ya miezi michache Profesa Janabi, badala ya watoto 10 tutaweza kwenda mpaka ikawa 20 kwa kila mwisho wa mwezi. Sasa watoto 20 kwa mwezi maana yake unaongelea milioni 40. Siku 30 tunatafuta milioni 40. Na hizo kuna mtu mmoja anaweza kaamua tu akatoa mwezi huu, mwezi unaokuja akatoa mtu mwingine. Yaani hii mambo nilikuwa natamani sana, si Mungu atusaidie vipi watu waone, lakini ingekuwa ni kugombania kama ambavyo tunagombania fursa za kiuchumi. Yaani kwamba mwezi huu ni wa kwangu, yaani nataka hizo baraka za watoto ziwe za kwangu, na ikifika hatua naenda mbele za Mungu, ambia Mungu, kumbuka wakati nilipokuwa na nguvu kuna watu niliwagusa katika mahitaji yao, na wewe fanya kwa nafasi yako. Profesa, nakushukuru sana. Mwenyekiti wetu wa bodi, nakushukuru Profesa Janabi na wataalamu wote ambao mko hapa. Sasa niko tayari kama okay.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.